Habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo ulimwenguni, ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za msingi ambazo zinakuwa zimetokea kwenye uwanda wa michezo Tanzania. Na leo nina story kutoka kwake Ahmed Ally. Huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya klabu ya Simba, pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Sasa ni kwamba hivi sasa kitu ambacho kinakuwa kinaendelea serikalini ni mkutano wa maafisa habari na mahusiano wote wa serikali pale jijini Dar es Salaam, na mkutano huo umefunguliwa na mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Sasa wakati wa hotuba yake Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemtolea mfano wale maafisa habari wa serikali, amewataka waige jambo ambalo anakuwa analifanya Ahmed Ally wa Simba kutokana na namna ambavyo anafanya kazi yake kwa ubora, namna ambavyo anafanya kazi yake kwa ubunifu na pia uharaka kwenye utoaji wa taarifa zote ambazo zinakuwa zinahusika kwenye kwa Simba kama taasisi ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewasisitiza hawa maafisa habari wote wa serikali kuhakikisha kwamba wanatambua majukumu yao. Sasa mara baada ya kutoka kauli hii hapa ya Waziri Mkuu Ahmed Ally ameshukuru sana kwa shughuli yake ambayo anaifanya kutambuliwa na watu wengi wakiwemo viongozi wa serikali, ikitambulika kwamba nafasi ya waziri mkuu ni nafasi kubwa. Waziri mkuu ana mambo mengi. Kitendo cha kuweza kutambua uwepo wa Ahmed Ally kama moja ya maafisa habari bora nchini Tanzania kwake ni jambo kubwa sana. Lakini siri ya ushindi amesema kwamba ni kufanya kazi kwa weledi, ubunifu, lakini pia kujituma na kuthamini watu ambao anakuwa anamzunguka, bila kujalisha Simba ina mashabiki wangapi, lakini anachotambua yeye ni kwamba waliopo wanatakiwa kufanya au wanatakiwa kupatiwa habari bora na za uhakika ili waweze kujua kinachoendelea ndani ya klabu yao. Lakini pia amesema kwamba ni jambo ambalo limemfariji zaidi kuona kwamba serikali yani au viongozi wa serikali wanatambua hii, inampa nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa ubora zaidi, na anaamini kwamba wanasimba na wenyewe watakuwa wanafurahia kazi ambayo anaifanya kwa sababu muda wote amekuwa akiwapa taarifa za ubora na uhakika. Kazi mojawapo ya afisa habari kwenye taasisi yoyote ni kutoa habari ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye taasisi, lakini pia kuwaunganisha watu ambao wapo ndani ya taasisi pamoja na wale wafuatiliaji wao, kwa maana kwamba kama ni kwenye biashara afisa habari lazima ahakikishe kwamba anafanya kazi pia ya afisa uhusiano, kwa maana kwamba taarifa ambazo anakuwa anazitoa ziwe zinaunganisha taasisi na wale wateja wao au wale stakeholders ambao wanakuwa wanahusika kwenye mnyororo wa ukuaji wa taasisi, jambo ambalo kwa Ahmed Ally amekuwa akijitahidi. Miongoni mwa vitu ambavyo amekuja kuviongeza ndani ya Simba Sports Club ni pamoja na kuhakikisha kwamba anahamasisha shabiki kuweza kuhudhuria kwenye viwanja au kwenye michezo yao kwa kupita mtaani. Anakuwa anatembea na kipaza sauti chake bwana. Kwa hiyo anakuwa anahamasisha watu maeneo tofauti tofauti ili waweze kufika kwenye mechi zao. Mfano mzuri ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Vipers ambayo walicheza uwanja Benjamin Mkapa. Ahmed Ally alikuwa anahamasisha shabiki na huku akiwaambia kwamba watambue kwamba Simba amepoteza mechi mbili za awali, lakini bado wanaweza wakashinda mechi zote zinazofuata. Na leo tunavyozungumza ni kwamba Simba wapo kwenye hatua ya robo finali katika michuano ya mabingwa barani Afrika, jambo ambalo linathibitisha wazi kwamba na yeye mchango wake ni mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hivi sasa anaendelea kupiga mzigo, anapiga kazi. Wewe binafsi unamwonaje Ahmed Ally ndani ya klabu ya Simba? Kazi ambayo anakuwa anaifanya unaizungumzaje?
Unaweza ukaniambia hapo kwenye maoni yako. Usiache pia kuna sehemu ya kutolea maoni, lakini pia usiache kuniambia upo eneo gani, kama upo Tanzania, upo Kenya, Uganda, au upo Rwanda, Burundi, Congo, au upo nje ya bara la Afrika, itakuwa vyema zaidi na zaidi. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu za Umela Media muda wote ambapo tunakuwa tumeziweka. Asante.